Rais wa Marekani Donald Trump amesema mashambulizi ya pili dhidi ya Venezuela yamesitishwa, akibainisha kuwa amechukua hatua hiyo baada ya wafungwa wa kisiasa kuanza kuachiwa huru katika taifa hilo la Amerika ya Kaskazini. Rais huyo wa Marekani pia amesifia ushirikiano chanya kati ya mataifa hayo mawili, hasa katika miundombinu ya mafuta na gesi, baada ya wiki iliyopita Marekani kumvamia na kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya Marekani kuukashifu utawala wa Maduro. Nikimnukuu Trump amesema, kwa sababu ya ushirikiano huu nimefutilia mbali uvamizi wa pili dhidi ya Venezuela. Sidhani kama hilo linahitajika, lakini meli zote zitaendelea kuwepo pale pale kwa ajili ya ulinzi na usalama, aliandika Trump katika mtandao wake wa kijamii, akimaanisha meli za kivita za Marekani zilizopo pwani ya Venezuela. Trump aliendelea kuandika kuwa Venezuela kuwaachia wafungwa wa kisiasa ni ishara ya kusaka amani. Serikali mjini Caracas awali ilitangaza kuwaachia wafungwa hao wa kisiasa na wale wa kigeni, akiwemo mwanasiasa mashuhuri wa upinzani kama mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Rocio San Miguel. Waandishi wa habari waliokamatwa pia waliachiwa. Marekani imesema hatua ya Venezuela imekuja kufuatia ombi lake. Wengine walioachiwa ni pamoja na Enrique aliyekuwa mpinzani wa Maduro katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 na kiongozi wa upinzani Biagio Pilieri aliyesimamia kampeni ya urais mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Maria Corina Machado mwaka huo huo. Lakini idadi hasa ya wafungwa walioachiwa bado haijajulikana. Katika mahojiano yake aliyofanya na shirika moja la habari, Trump alisema anatarajia kukutana na Machado wiki ijayo mjini Washington. Baada ya kumkamata Maduro, Trump alisema Machado hana uungaji mkono wa watu wa Venezuela wala heshima ya raia hao ya kumwezesha kuliongoza taifa hilo. Licha maneno hayo, bado Maria Machado alimpongeza kwa kile alichokifanya Venezuela, akisema ni hatua ya kihistoria na kubwa kuelekea mabadilishano ya kidemokrasia. Machado alikabidhiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka uliopita, tuzo ambayo Trump aliitaka kwa udi na uvumba. Trump anataka uwekezaji mkubwa wa mafuta kulingana na rais huyo wa Marekani. Kampuni kubwa za mafuta Marekani zinatarajia kuwekeza dola bilioni 1 nchini Venezuela. Mkutano wa viongozi wa kampuni hizo umefanyika katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026. Trump anasema miundombinu ya mafuta na gesi Venezuela inapaswa kujengwa upya katika mfumo ulio bora, mkubwa na wa kisasa. Wiki iliyopita wanajeshi wa Marekani walimkamata Maduro na mkewe mjini Caracas na kuwasafirisha hadi Marekani ambako anashtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ulanguzi wa madawa ya kulevya. Mrithi wake Rodriguez, ambaye ni mfuasi mkubwa wa Maduro, amekosoa kukamatwa kwake akisema ni ukiukwaji wa haki za kimataifa.